1. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo maneno anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota ngapi? Hatujafika kumbe. Twendeni pamoja jamani. Revelation chapter 3 verse 1 tunaanza kusoma. Naona wengine walikuwa wanaandika, ambayo ni vizuri. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo maneno yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota ngapi? Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarisha mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Maana sikuona matendo yako ya kuwa yametimia mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kufanya nini? Na kutubu. Unasema kinyonge na imeandikwa. Walakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasiotia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Roho alikuwa ananena na makanisa mbalimbali, na katika mlango huo na pia kwa kuanzia mlango wa pili kuna makanisa mbalimbali ambayo Yesu alikuwa anazungumza nayo. Kwa kanisa hili andika, kwa kanisa lile andika, sasa kwa malaika wa kanisa hili andika. Roho Mtakatifu akawa anamnenea Yohana aandike mambo hayo kuhusiana na makanisa tofauti tofauti. Kulikuwa na hali mbalimbali ambazo zimekithiri katika makanisa mbalimbali. Kuna ujumbe kwa ajili ya kila kanisa. Wakati mwingine huwa nasikia kuna dhehebu ambalo huwa lina operate kwa njia kwamba ujumbe unaandaliwa na askofu mkuu, hata kama ni ulimwengu mzima, na hiyo ujumbe ndio unaenezwa kila mahali, uhubiriwe kwa kila kanisa. That every church in that umbrella has to preach the same message or has to receive the same message. Lakini huwa ninaangalia kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana jinsi makanisa mbalimbali, kuna kanisa la Sardi, Laodikia, kuna kanisa la Efeso, kuna kanisa la Pergamos na mengineyo, na kila kanisa ilikuwa na ujumbe wake tofauti tofauti. Ndio sababu kuna umuhimu wa kumwambia Bwana, una ujumbe gani kwa ajili ya kanisa la KAG Tausa leo? Nikialikwa kwenda kuhubiri Mwatate, namuuliza Bwana, una ujumbe gani kwa ajili ya lile kanisa? Nikialikwa Mtito Andei, namwambia Bwana, kuna ujumbe gani kwa ajili ya, kwa sababu kila kanisa lina hali yake. Sasa kwa this specific church ambayo tunaisoma ni kanisa la Sardi, likaandikiwa maneno yafuatayo. Kanisa la Sardi lilikuwa na matatizo haya. Kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika ifuatavyo. Alafu ukisoma mstari wa 7 ni kanisa lingine pia lina ujumbe wake. Kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika. Ukienda mstari wa 14 unaona kuna kanisa lingine pale. Na kwa malaika wa kanisa lililoko wapi? Laodikia andika. Kila kanisa na ujumbe wake. Kila kanisa na ujumbe wake. Hapa kuna kanisa lipo, kanisa la Tausa, kuna ujumbe wake. Mungu akiangalia hali ya kanisa hili anaona nini? Akiangalia kanisa la Efeso kuna kitu alikuwa anaona cha kupongezwa, anapongeza, na cha kukemea anakemea. Kila kanisa alikuwa anazungumza nayo. Kwa hiyo Bwana anajua kila hali au hali ya kila kanisa, anajua hali yetu iko namna gani.
Kama tunaendelea vizuri anajua, kama tumefifia anajua, kama tumekufa anajua, kama bado tunaishi anajua. Ukisoma tukiwa tumeshika hapo, ukisoma Waefeso chapter 5 verse 14 inasema hivyo husema, amka wewe usinziae, ufufuke kutoka kwa wafu, naye Kristo atakuangaza. Hiyo ni Waefeso chapter 5. Inasema hivyo husema, amka wewe usinziae, ufufuke kutoka kwa wafu, naye Kristo atakuangaza. Naye alikuwa ameangalia hali ya mtu huyo, ikamuona ya kwamba naye amelala, naye amekufa, na sasa anamwambia unahitajika kuangaziwa, lakini tatizo lako umekufa. Siku moja tuliona tukasema kwamba mwangaza hauna maana kwa mtu aliye usingizini au aliyekufa. Ni Waefeso 5:14. Hii lakini hivyo husema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia. Angalieni sana mnavyonenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kanisa la Kristo au Mkristo moja kwa moja anastahili katika maisha yake yote kuwaza ni nini kinampendeza Bwana. Uwaze Mungu anatakaje, ufikirie hivi nilivyo, Mungu anaridhika na vile nilivyo? Kuna kitu nastahili kujifanyia katika maisha yangu. Mungu akiniangalia atasema nini kunihusu? Mungu akaliangalia kanisa letu atasema nini kutuhusu? Atatoa alama gani? Akiambiwa atoe alama chini ya 100, atatupa alama gani? Ataongeaje? Kuna vile alinena kwa kanisa la Efeso, kuna vile alinena kwa kanisa la Sardi, kuna vile alinena kwa kanisa la Philadelphia, na leo kuna vile anataka kunena kwa kanisa la Tausa hili. Ana nini cha kusema? Ningependa kusema ya kwamba Mungu ana habari hapa kuna kanisa. Ukisikia anavyozungumza kuhusu makanisa mbalimbali kwenye Ufunuo, ana habari kuna makanisa sehemu mbalimbali, na kwa hiyo anajua liko kusanyiko lake mahali fulani. Mchana wa leo anajua hapa kuna kuwaga na kanisa, na anajali sana. Usije ukafikiri uko kivyako. Kama kanisa hili watu wameokoka, wanamkiri Kristo Yesu, anajua ana kundi pale, na analiangalia kila kukicha, analiangalia kila wakati kuona linaendaje. Akiona linaenda vizuri, analitia moyo lisonge mbele. Akiona haliendi vizuri, analionya na kulikanya. Akiona huu ni mti, ninajua nina mti mahali fulani, huu mti unanizalia matunda au hauzai, kuna kitu cha kusema kwa mti huo. Ndio maana akasema sisi ni matawi. The other time tuliona jinsi tulivyo matawi ya mzabibu, na anaangalia matawi, si matawi tu yawe maua au yapendeze kwa sababu ya kijani kibichi cha majani yake, bali anaangalia ni nini kila tawi linafanya. Kwa hiyo anaongea kila wakati, enyi ni matawi, imewapasa kuzaa. Kama hamzai kuna uhatari wake. Sasa kuna kanisa hapa la Sardi, Bwana analizungumzia. Kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo maneno yeye aliye na roho hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako. Tukikaa hapa tuelewe vizuri ya kwamba Mungu anatujua vizuri tabia zetu, anajua kanisa hili tabia zake liko namna gani, anajua matendo yetu, tumelala ama tuko macho, tumekufa ama tuko hai, tunaendelea vizuri na safari ama tulirudi nyuma. Hakuna kitu Mungu hajui hapa kwenye kanisa hili.
Hatuwezi kujifariji kwamba tuendelea vizuri. Yuko mwenye anayetazama. Unaweza kwenda shule kila siku, uko darasani, lakini performance itasema kama unacheza ama unafanya vizuri. Unaweza kuwa mwanafunzi mzuri sana, unaoga, unakuwa safi, unapiga nguo pasi, unakuwa nadhifu, unaonekana mwanafunzi safi, lakini masomoni hushiki kitu, masomo hayakusaidii, uko na uzuri wa nje, lakini kilichokupeleka ukizingatii. Kumbe kanisa linaweza kuwepo na watu wakaji identify nalo na likawa liko pale, lakini Mungu anapoangalia anaongea vitu tofauti na hali halisi. Kumbe kuna vile kanisa linastahili liwe. Ukisikia vile anavyoongea hapa, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Anayezungumziwa anasikia, anajua liko kanisa mahali lipo na linaendelea pale lipo, lakini mbele katika mtandao wake halifiki, katika anga zake halionekani, halifiki. Leo hii kuna makanisa mbalimbali ambayo mbele za watu ni kanisa, imejaa watu, imejenga jengo kubwa, inajulikana kwa jina kubwa, lakini ni Mungu tu anaweza kueleza kama pale ana kanisa ama hana. Sasa unaona ya kwamba kanisa la Sardi linalaumiwa na Mungu, anasema lina jina ya kwamba liko hai, jina linajulikana. Yaani kila mmoja akiulizwa atasema pale kuna kanisa lipo, linaendelea, linaendelea, lina watu wangapi? 500. Lina jina ya kwamba lipo, lakini ajabu mbele za Mungu liwe limekufa, limebaki formality. We attend kama ratiba, tunaondoka. We don't care whether there is God amongst us or not. Tunakusanyika tukienda. Hali ya kanisa la Sardi ilikuwa ya namna hiyo, lilikuwa lipo, lingezingatia mjengo na maridadi. Kuna watu watatia nguvu zao nyingi kuinua cathedral kubwa pasipo kujali mbele za Mungu lipo, katika anga za Mungu lipo au hakuna. Tunaweza kujaza vyombo hapa, drum set na gitaa zote zipo, na tukawa na watu hapa wanaocheza na kila kitu, na kanisa likawa katika mbwembwe kubwa, na tukakazana, tukapata hata na wafadhili, tukainua bonge bonge la mjengo na tukaandika pale, kila mmoja anapopita anasema kweli hili ndilo kanisa lina jina. Kumbe hili kanisa la Sardi lilikuwa na jina kwamba liko hai, lakini Mungu akiingiza kwenye kichungi chake hamna kitu. Hali ya kanisa hili ilikuwa mbaya. Sasa anaambiwa kwa sababu uko hali hiyo, unadhani uko hai, lakini kwangu umekufa, hupatikani katika masuala ya rohoni. Kuna kitu cha kufanya. Bwana siku zote ana upendo, hatupi mikono. Siku zote anazungumza na kusema, ningependa unirudie, ningependa uweze kuweka mambo sawa. Kuna cha kufanya. Mungu ni mzuri ambaye ana identify shida yako na anakupa na suluhisho. Ana identify, anautambua ugonjwa wako na anakupatia na dawa utakayotumia ili uweze kupona. Yeye si mtu anayekusikitikia jinsi ulivyotumbukia kwa shimo, ashangae tu uliingiaje, wewe ulikuwa huoni na baadaye akaondoka. Hapana, anazingatia kukutoa na kukusaidia. Sijui wewe ukiulizwa na Mungu leo, uulizwe tu, wewe unadhani uko hai ama umekufa? Tumesoma habari za kanisa la Sardi kwamba liko na jina liko hai, lakini limekufa hilo kanisa, lakini umekufa. Leo hii tukiulizwa, Mungu aje asimame aseme, nataka mseme wenyewe kulingana na mnavyoendelea, ni waweke wapi? Nikuweke wewe kanisa wapi? Anaongea na kanisa la Sardi, anasema wewe kanisa una jina uko, lakini umekufa. Basi Mungu asimame akuulize wewe kanisa, hebu jisemee wewe, nikupe marks gani? Nikurank wapi? Nikureti wapi? Unaona uko hai ama umekufa? Kabla sijatoa marks zangu, kabla sijatoa hukumu yangu, jisemee mwenyewe. Unaweza kusema nini? Wateule wa Mungu, tukiulizwa sasa hivi tuko hai kweli Are we vibrant? Are we alive? Kuna uhai katikati yetu, katika mwenendo yetu? Je, unaweza kusimama kwa ujasiri ukasema ndio yenye afya, ama utainamisha kichwa? Utainamisha kichwa useme Bwana nisaidie, ama unasema ndio Bwana, niko hai mno. Anaambiwa kanisa, anaambiwa hivi, wewe uwe mwenye kukesha ili mambo yawe mazuri, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Yaani wewe mwenyewe umekufa na kuna mambo mengine yanayokuzingira pia yanafuata mkondo wako, yameanza kufa. Unapofifia mazingira pia yanafuata jinsi ulivyo. Ushawahi kuona empire au eneo ambalo lilikuwa na mwenyewe mwenye nguvu sana, anapokufa ule mji nao pia unaanza kufa kama yeye. Mwisho inakuwa ni magofu, hamna kitu. If something is not done, mji ule huwa unafuata kama vile. Wakati mwingine huwa natembea tembea, alafu naona nyumba ya zamani ambayo iko porini, yani ambayo imeshaisha, and then naanza kufikiria, yani hivi kulikuwa na mwenye hii nyumba akaishi kipindi chake akafa, na nyumba imebaki hapo na inaisha nayo pia, imeporomoka, imeibwa mabati, imekwisha, inakwisha, inafuata. If something is not done, kama hakuna watu watakaoendeleza, inadidimia vile vile. Nilikuwa ninaangalia tu hali yetu halisi. Unajua, wakati ambapo Mungu anataka kunena, anakuonyesha hali halisi ili upate picha kamili, kwa sababu ujumbe huu sio kanisa lingine, sio la Maungu, ni hapa. Nilikuwa napiga macho tu na nikawa ninaangalia mazingira yetu jinsi yalivyo. Nikawa najiuliza, hii kweli ni ya watu wako hai, ni ya kanisa liko hai, ama limekufa tayari? Mambo mengi yameshaachwa tu sasa, vitu vinaanza kufa sasa. Niangalia tu hata mlangoni, nikaona hata maua yaliyokuwa yamechanua yamekufa sasa, na tuna neema ya maji pale, ishara ya kwamba mwenyewe aliachilia vitu na sasa hapatikani tena. Vitu vilivyokuwa vinamtegemea havipo tena. Aliyekuwa anachunga wale kondoo ameaga dunia, kondoo wamelia mpaka wameanza kukonda, nao wanaelekea kufa kwa sababu hamna wa kuwatoa zizini kwenda kuwalisha. Zile kuku zilikuwa zinapewa chakula, mwenyewe ameaga, zimelia, zimeanza kudhoofika, zinaanguka, mambo yanamalizika, kwa sababu aliyekuwa hai anaolisha hizo sehemu zote ameanza yeye kutangulia. Mbwa zote, paka zote, mbuzi zote zimelia zikifikiri ni leo tu tutafunguliwa, lakini ndio hivyo, siku ya kwanza nene hamna, siku ya pili wanalia, siku ya tatu sauti imeanza kudidimia. Ina maana ndio hivyo, hatutolewi tena. Tulikuwa tumezoea tukilia tu, tukilia tunatolewa hata kama tumechelewa, lakini tumelia siku ya kwanza, ya pili hamna kitu. Mwisho wa siku nazo zinadhoofika, zinaanza kumalizika. Kanisa hili la Sardi hapa haliendelei vizuri, vitu vimeanza kufuata mkondo wa hali halisi iliyokuwepo. Kanisa la Sardi liliambiwa kwamba una jina la kuwa hai, mnajulikanaga, mnaabudu hapa, kweli nyinyi ni washirika wa hapa, lakini hali halisi inasemekana kiukweli kabisa kuna kufa kwa aina fulani, kuna kudidimia kwa aina fulani. Una jina lilo hai, lakini umekufa kwa sababu effect yako is not felt anymore. Care yako is not felt anymore. Kila kitu kiko on stand still. Hakuna mtu tena. Maji yakishafungwa amefungwa, ni hivyo. Iliyokuwa inamwagiliwa maji haimwagiliwi tena, because katika anga watu walikufa, walitoka, hawapo. So no one to care for the flock anymore. Tembea tu uone tu, tembea tu uone. Sasa inarudi kama ile hali ya kwanza kabla maji hajakuja. Ukiangalia tunaona sasa hii shamba limeanza kufanana na mashamba yale mengine yasiyo na maji. Ile miwa imeanza kukauka kama iliyo jangwani na maji yako pale. Migomba imeanza kustruggle nayo kwa sababu maji hakuna, lakini ipo. Na mpaka maua ya mlangoni hapo ukiona yamekufa pia, kwa sababu kila mmoja tunakuja kama ni formality, tunakuja tukienda, akili yetu haiko. Hiyo ndio maana ya kufa. Akili yetu haipo katika anga za kanisa kupatikana. Mungu ana vyombo vyake vya kusearch na kuona kama kanisa inapatikana.
Ukitaka kupata kitu kwenye mtandao una search, kinakuja. Kama it has never been fed, haijawekwa pale, it will not come. Kwa hiyo tukisachiwa, kanisa la Sardi likisachiwa lilikuwa haliji, iliaga, ilifutika, haipatikani tena. Lakini mnasemekanaga mpo, lakini katika anga patikane, katika ulimwengu wa roho hayupo. Ndio maana unaona pale tulikuwa tunategemewa, hilo tegemeo halipo tena. This is very serious. Mtu kwa kweli akija angalie, anaona hii ni kama kulikuwaga na watu wakahama, na hapa hatukuwa tunatunziwa na mtu mwingine. Thank God Mungu ameleta mfano huo, kwa sababu maji yaliyo pale ndio neema ya Mungu na shamba letu ndio matumizi yetu. Neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kila mtu kuitumia, lakini ni yule atakaye akiitaka. Anaweza kuamua neema ikae pale pale na uitani. Mungu anaweza kuwa yuko hapo, ni Mungu wako, unasema kila kitu kila siku ni baba yangu, lakini wala hakuna siku namuhusisha popote. Unakubali kudidimia babako akiwepo, hupigi nduru ukasaidiwa, unakufa mwenyewe hivyo baba akiwepo. Kwa hiyo hali zinakufa maji yakiwepo, huduma zinakufa neema ikiwepo. Nilipokuwa nalinganisha, nilikuwa naona maji yale tulionayo ndio neema ya Mungu ambayo ipo kwa ajili ya kuweka life. And someone said water is life. The grace of God is enough to give us life katika kila uwanja, katika nyanja zote. The grace ndio inapatikana, inapeana uhai kama maji yalivyo. Lakini pamoja na kujaa pale jinsi yalivyo, and things are dying now. Vitu vinakufa. Tembea tu unaona vitu vinakufa tu. Kwa sababu gani? Hakuna mtu akili yake iko hapa. Kanisa hili limetoka katika anga, hazipatikani. Hata ibada zenyewe tunapozifanya hatuko hivi, lakini watu wameachilia ibada, watu hawaji tena ibada kama inavyotakiwa, na hata wakija wanakuja kuchelewa. Kwa sababu gani? Watu wameanza kuswitch off, watu wame log out, wanatokea watakavyo, wanakuja ile Sunday wamejisikia. Utampata mtu kazini kwake Jumapili na ujasiri kabisa na familia yake bila shida, na wala hahukumiki, sio kwa ajali. Na ukimuuliza nini huku, yasema nimeshikika tu. Unashikikaje na siku ya Mungu? Ume log out, umetoka, haupatikani tena. If we search, hatutakupata. If we search you, hatukupati, ulitoka, hatuwezi kukupata. Kwa hiyo ni hali halisi ilikuwepo katika kanisa la Sardi, na hali halisi hiyo imekaa kwetu vile vile. Unaona kwamba kuna unyonge umeingia, kuna udhaifu umeingia, kuna kufa kumeingia. No? So unaona ni hali ambayo Mungu anaitazama, anatarajia kuwa na kanisa Sardi, anatarajia kuwa na kanisa hapa, anatamani kutembea pamoja na sisi, atembee nasi, lakini tuliacha safari kitambo. Anatamani atukute barabarani atubebe, lakini kila siku hatujatokea barabarani, anapita mwenyewe Mungu. Hiyo raundi nyingine tena anataka apite na wakute barabarani, twende safari yetu, hamtokezei barabarani, anapita mwenyewe, anapita na wawili watatu ambao wameamua kwenda safari hiyo. Sikiza vile inavyosema, ukiangalia verse 4, tutarudi hapo juu, lakini mstari wa 4 unasema, lakini unayo we kanisa la Sardi, unayo majina machache katika Sardi, watu wasiotia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami katika hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Pamoja na kufa na kufifia kwa kanisa, Mungu aliona kuna majina machache ambao bado wanamshikilia Bwana, ambao kukitangazwa kitu bado wao wanakibebea mzigo, ambao masaa yakifika ibada wameshaketi, hata kama ni wawili. Na ndio maana hapa tunasema kwamba zikisimama time zimefika, mwalimu endelea, mhubiri endelea, kwa sababu wale wengine ambao wameingiwa na umauti, wale walioingiwa na umauti wakafa, wasije wakazuia hao walio hai kuendelea na safari. Isije ikawa kwamba umejiunga na wafu waliosemekana na Yesu, waacheni wafu wazike wafu wao, kwa sababu mtu ambaye hajisikii kufanya ibada amekufa huyo. Mtu ambaye hajisikii kwenda chakulani yuko hai kweli? Katika masaa ya chakula you don't feel hungry na uko sawa, hakuna cha sawa huko, something is wrong.
Hakuna hamu tena, you are dead in the spirit. Kwa hiyo sasa ndio maana hutaki chochote kikiwekwa chakula cha kiroho haikugusi. You feel nothing. Umeshakufa ganzi, hata ukifinywa usikii, kwa sababu you are dead. You are not responding, you are unconscious. Kanisa la Sardi likawa liko unconscious, halifanyi kazi, halinasi kitu, lakini ukiuliza nasema mimi ni wa kanisa ile. Sasa akaambiwa kuna jambo la kufanya, wewe uwe mwenye kukesha ukaimarishe mambo yatakayosalia. Sikiza vile neno la Bwana linasema, katika kufa kwako hautafanyiwa na mtu, ni wewe mwenyewe utakesha uyaimarishe. Tunapenda sana kukaa na kusema ni Mungu atusaidie, hali ziwe mbaya, ni Mungu atusaidie. Ni kweli tunasaidiwa na Mungu, lakini kuna hali ya kumhusisha huyo Mungu. Ametulia, amekuja mikono yake mpaka umuhusishe. He has all the power. Ukiwa na yale ni maji pale na mumea unakufa hapa, huwezi kusema huu mmea Mungu asaidie, haya maji yakiwa hapa huu mmea usikufe, Mungu asaidie. Kama hujaenda ukachukua ile maji ukaumwagia ukaupa, utakufa tu. With this amount of grace ambayo Mungu yuko nayo kwa ajili yetu, unless you apply that grace of God in your life, you'll continue being dead. Kama sitakuja kwa Mungu na nimtake msaada wake, nitaishi kuwa nimekufa. Kwa hiyo anaambia kwamba utafanya hivi, nimekukuta umekufa, japokuwa watu wanakuita uko hai, ijapokuwa watu wanakuita Bwana Ukaso, ijapokuwa watu wanakuita umeokoka we mzee, ijapokuwa watu wanakuita, lakini nikikuangalia mimi ni hauji, haupatikani kabisa. Narudia, hautokei. Kuna kitu utafanya, utafanya hivi, uwe mwenye kukesha ukaimarisha mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako yakuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Verse 3, basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo ukatubu. Kuna vile tulivyoanza, kuna vile tulikuwa tunaendelea, na hapa kuna roho ya kukemea. Tunapoelewa ni vyema kujua vitu vinavyotukula. Kuna spirit ambayo shetani ameifanya kama pattern ya hapa, amependa hivyo ya kwamba waanze vizuri, lakini wakiendelea ife ile. Nimeshuhudia haya, kuna vitu vingi, na hiyo haitokani na wewe, ni ibilisi aliyeruhusiwa. Watangaza taka tuanze ushirika fulani, watu wote wanafurika karibu 100%, tena kwa saa zile zinazostahili. But as time goes by, ile pattern shetani aliyoweka ina take place, inachukua nafasi. So tunaanza kukutana, mnaanza kupungua mmoja mmoja na mnadidimia kabisa. Ukiuliza vipi ushirika, hakuna anayejibu. Unauliza ni wale wale tuliokubali tukutane saa 8, ni wale wale tulioanza na ni wale wale mmenyamaza. Sababu ni nini? Kimya. Tunaweza kuanza hata mkesha vile vile pia, tunakuja asilimia nzuri tu, baadaye inaanza kudidimia. Ile pattern aliyoweka shetani hiyo inaanza kuchukua usukani, na watu wanaweza kuishi katika pattern uliowekwa na Ibilisi. Inakuwa kwamba iko spirit ya kwamba kila ukianza kitu lazima kififie. Kwa hiyo unakuwa ni shambani pia pattern inafanya kazi, jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyoanza na ari uliokuwa nayo, watu wakapokea maji. Tulikuwa na mboga hapa and everything, kila kitu kiko sawa, tukatoka kwa nguvu. Those days tungetangaza tuje wote, tunakuja asilimia kubwa. Shamba hili mnalima once, lakini ile pattern inaanza kudidimia, kunyonya mmoja mmoja mpaka inamaliza. Kaa makini na uhesabu ni vitu vingapi tumewahi kuvianza hapo awali kwa nguvu, lakini ufika mahali vikapotea. Hiyo pattern anayoweka ni adui. Asipokemewa, asipoondolewa kwenye hili kanisa, tutaishi chini ya ratiba yake. Itakuwa ni hivyo tu mpaka watu watazoea, wanaanzaga hivi hivi, yeah, tunaanzaga hivi hivi, na mnafikiri ni tabia ya watu, lakini pattern umewekewa. Uvunje hiyo pattern, break the pattern. Now Hautakaa tu kusema tunaamini siku moja Mungu atatuvunjia hii. Hapana, ni wewe utakayechukua mamlaka, you fight it. Unasema hapana, I have to be persistent. Unaona ya kwamba unaamua ya kwamba hili halitakufa. Angalia, kuna watu katika kanisa la Sardi waliokataa kufa, ambao ni wangapi? Wachache. Wengi au wachache? Majina ya watu wangapi? Verse 4. Sema, soma mwenyewe. Verse 4 inasema majina ya watu wangapi? Soma tu kwa sauti. Unaogopa tena kusoma? Tuko tu katika hiyo Ufunuo wa Yohana chapter 3. Ehe, inasema lakini
Lakini unayo majina machache.
Asante. Lakini unayo majina ya watu wangapi? Majina machache. Kuna watu ambao wanakataa, waliogundua siri, yasema hii tabia imezidi, hii hatutaachilia ife, hata kama hatutakuwa wengi. Tunayo kanisa ya watu wengi, lakini kuna wachache watakaokatalia. Si leo ujiunge na wale wachache ili mambo yote yapate kufufuka. Kazi inaenda polepole kwa sababu imeachiwa watu wachache. Na unajua maandiko yanasema ya kwamba mmoja atapiga 1,000, watu wawili watapiga elfu ngapi? 10. Unanielewa? Ni sawa kusema kwamba Mungu anasikia hata maombi ya mtu mmoja inatosha, ni kweli. Lakini Mungu huyo huyo ameongea katika Biblia hiyo hiyo akasema matokeo ya maombi ya watu zaidi ya mmoja ni makubwa mno. Sasa kazi inaweza kwenda polepole kwa sababu ya idadi ya watu wachache walioamua kuendelea, which is good. Lakini kwa kuwa tunataka maendeleo makubwa, tuongeze hii group tuweze kurudi. Mbona Mungu hakuridhika na kanisa la Sardi akasema, madamu kuna wachache wanaowakilisha hilo kanisa, tuendelee tu. Siku hizi kanisa imekuwa ni ya kuwakilishwa, yaani bora at least kusikosekane watu, endeni angalau tuonekane tulifika. Lakini kama kundi hatupo tena, siku hizi ni kuwakilishana tu, nawakilishana. Wewe mama anaweza baki nyumbani asema nyinyi watoto nendeni mmeniwakilisha. Mzee anaweza baki nyumbani asema mke wangu nenda utuwakilishe. Hatuwakilishani mbele za Mungu, tunaenda wenyewe. Haleluya! Hiyo ni injili ya Farao. Injili ya Farao ndio alikuwa anaileta kwa nani? Kwa Musa, akiwaambia kwamba si lazima muondokee nyote, mnaweza kwenda wazee wazee, vijana wabaki, au uende generation hii, au uende watu hawa, kundi hili, idara hii iende, ingine ibaki. Musa akasema hapana, kuondoka ni kuondoka. Tunaondoka na watoto wetu, wake zetu, waume zetu, kila kitu na wanyama wetu, hata ukwato hatubakishi, tunaondoka. Lakini kwa Farao ilikuwa anasema Mungu wenu anataka kuabudiwa. Kwa maneno mengine, Farao alikuwa anamaanisha Mungu wenu anataka kuabudiwa, sikutoke hapa watu wachache tu wakawakilishe huyo Mungu, asikose mtu wa kumwabudu. Lakini Mungu mpango wake alikuwa ni kuondoka, sote tunahitajika mbele za Mungu. Ikiwa watu wameamua safari ya kwenda ni kuondoka, na kama wameamua kujisajili Misri, uwe Misri, ungoje maangamizi, ijulikane ya kwamba mimi ni wa duniani. Hii stori ya kukaa wewe kanisani haueleweki na umekaa tu nyumbani, ukiulizwa bado unajitambulisha na kanisa hili, haifai. Mienendo yako imejisajili duniani kabisa, si uamue ijulikane ya kwamba umerudi nyuma huko duniani, tukuhesabu miongoni mwa wale tutahubiria tukifanya crusade, kuliko tunakuruka hapo tukisema umeokoka. Tukianza kwenda nyumba kwa nyumba, tunaruka nyumba yako tukisema huyu ameokoka, kumbe wewe ulirudi Misri. Tujue hata wewe unastahili hiyo dozi pia, tukukujie wewe, tukuongoze sala ya toba kumrudia Yesu. Watu wakaambiwa, angalieni mbeleni mlikuwa mnaenda vizuri, mkiendelea kuyafumbia macho mambo hayo mnazidi kufa kama jinsi mlivyo. Naona mnabaki baki kidogo, naona kuna mambo yaliyosalia, muyaimarishe, la sivyo kila kitu kitakuwa on standstill, itakufa, alafu inabaki hakuna kitu. Inakuja kuwa kama ile kanisa unasikia iliuzwa ikakuwa go down la kuuza unga. Alikuwa ni kanisa hapo awali. Shetani amelipepeta mpaka akalibakisha nyumba ya kuuzwa kila mtu na hayo ndio mapenzi ya Mungu, lakini inaanza katika roho, inaanza kukata mizizi ya rohoni, mizizi ya rohoni inakatwa, inakatwa, unabaki tu kiwiliwili kiko, lakini rohoni haupo, na ndio maana hujisikii chochote. Ndio maana hata ukichelewa huhukumiki, wala hata ukichelewa ukimbii. Kama ndugu mwingine namfahamu, akichelewa anakimbia.
Lakini mtu amechelewa na anakuja kinyonge na wala hana afya, hana tatizo la kiafya. Tena akiingia basi kwa geti bado anapiga story. Ni mtu alikufa kitambo, aliaga. Lakini watu wakimwangalia sema mshirika wa pale ule ana jina la kushiriki pale, lakini kwa Mungu hayuko. Ila kuna habari njema, Mungu anasema kuna cha kufanya. Ni wewe utakaye amua sasa niimarishe mambo haya. Katika Waefeso kuna kitu tumesoma pale. Anayesinzia ni wewe, aliyekufa ni wewe. Hauambiwi katika kusinzia kwako ngojea Mungu anakuja kuamsha. Hapana, inasema amka wewe usinziae, ni uamke mwenyewe. Ama unaamshwa jamani? Jamazeni tu kama inaingia hivyo ni vizuri. Sasa Waefeso 5 inasema hivi, narudia pale niliposoma. Waefeso chapter 5, narudia tu kama uliandika ni hiyo hiyo tu. Ephesians chapter 5 verse 14 inasema hivi, ama tuanze 13. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye. Kwa hiyo mtu anayesinzia anaambiwa afanye nini? Aamke, au angojee kuamshwa? Unaamka kwamba mimi ndio ninasinzia na mimi ndio ninaamka, sijiamshi, singojei niamshwe. Yesu aseme ya kwamba mliolala naja kuamsha. Amka wewe usinziaye, alafu sikufufui kutoka kwa wafu. Ewe Sardi ambaye nimekuta umekufa, kufufuka utafufuka wewe. Sardi umekufa wewe, utafufuka wewe. Tausa umekufa wewe, utafufuka wewe. Au Biblia yangu inasema tofauti na yako, lakini amka nani? Amka nani? Sema kwa sauti, amka nani? Wewe usinziae ufanye nini? Uamke. Mimi nisinziae niamke, nisingoje kuamshwa na mtu. Inaendelea kusemaje? Ufanye nini kwa sauti? Ufanye nini kwa sauti? Nani? Mimi nifufuke, mimi niliyekufa nifufuke. Kwa hiyo hungoji mtu akutoe nyumbani, hungoji mtu akuburute. Fufuka mwenyewe katika wafu. Watu ambao wanasema wamekomaa katika ulimwengu wa kutumikia Mungu, hata katika masuala ya utoaji, kuna sehemu zingine unaona kwamba before watu watoe mpaka wahubiriwe juu ya kutoa, mpaka wafundishwe ndio iwatikise watoe. Kama umeokoka na umekuwa, masuala ya utoaji unayafahamu, unless umeanza kuchukua mafundisho mengine yale tulikuwa tunaambiwa hapa, ambayo amekuja siku hizi anayokataza watu kutoa zaka na kuendelea na kuendelea. Lakini mtoto wa Mungu hasukumwi kufanya mambo, lakini wanataka wawe kama mtambo ule wa nini wa kusaga mahindi, yule wa diesel, ambao mpaka ukumbushwe ni wakati wa kusaga, jamani, uzungukwe ndo uchike ndo uachiliwe. Huwezi kuwasha tu ukaanza, bwana ni kusaga, haya hebu nianzishie jamani, nuzunguke ndo ting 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 ndo sasa ishike. Na unaweza zungusha hivyo pia ikatae, ni kama pikipiki zingine unapiga mguu mpaka mguu kuchubuka, hairespond, tiki tiki, hakuna tiki tiki, unapiga unafikiri ni mafuta, unailaza, unaona inalazwa ili mafuta yaingie kwenye kabureta, sijui inalazwa, labda ni mafuta inainuliwa, inapigwa tiki, haina habari ni wakati wa safari. Piga, unapiga karibu utoe kiatu, upige mguu, unaona kama kiatu ndio kinatatiza, unaona mafuta yako. Hata sometimes kabla ya kulaza unatikisa, shake before use, ama ni mafuta hamonaki zikitikiswa, unasikia mafuta una, tena mafuta yako unapiga, kumbe. Lakini pikipiki ni bovu, imekufa. Unang'ang'ana na kitu ambacho kina hitilafu. Ile kingekuwa hai na kiko sawa, ni kiki moja na inaenda, au hapa ni kwa bato inapiga, imekubali. Lakini wewe unapiga na kidole imekataa, imepiga na kidole inabidi he, wacha nijitege mguu. Unatandika unatandika mpaka unaanza kuitazama, yani ndio siendi, yani hivi ndio siendi. Nimekuwa na pikipiki kwa miaka 3, mimi naelewa vile inaweza kukutesa mpaka inabidi wewe ndio ulikuwa inakubeba, inabidi sasa wewe ndio unapita na uzito. Na wakati mimi nilikuwa nanifanya hivi na mzigo na imekataa. Kwa hiyo imagine unavurutana na pikipiki, wewe ndio unasukumana nayo na ina mzigo juu mpaka ufike mahali fundi alipo, inakuchosha.
Unatoa jasho. Kuna wakati mwingine nilinitesa huko mbali huko na eneo la ambalo nastahili kwenda ni mlima hivi, yaani nilisukuma ikachoka, ili nitoe shati ndio niiweke sasa niweke nikae bila, sitaki kujua atakayekutana nami njiani atanionaje, lakini nimetoa jasho mpaka nimechoka, naona kama shati pia ni zito, so niweke ndio sasa nisukume. Usiku umeingia, nataka nifikie boma fulani, angalau niiweke pale, niombe niweke pale ili kesho niitie fundi, lakini unang'ana hivyo, imekataa. Tusije tukawa watu aina hiyo mbele za Mungu ambao wamechosha vile vile, hawataki kuwaka, hawataki kuwa tayari kwa safari. Anaambiwa aliyekufa usingoje kufufuliwa na mtu. Ikiwa kuna revival ambayo tunaitaka kanisani, tusingoje iletwe na wageni. Tuna wewe usikae tu hapo ukisema kwamba mchungaji akitaka ili kanisa likue, aya awe anaalika wahubiri mbalimbali, kuwe na revival. Hailetwi na wageni, inaanza moyoni mwako. Kama umefunga mtungi wako, hata ukija mvua kubwa vipi, haitakusaidia. Inaanza na wewe ulivyofunguka, uwe tayari. Hata kama mbegu ni nzuri sana, lakini ikimwagwa na ardhi yako ni mbaya, vile vile hakutakuwa na matokeo. Unaweza ujumbe huu ukataka kuweka mbali, usema Pastor leo ana nini, anakuwa mkali sijui nini, ukakaa tu umejifungia. Maana kuna watu wa sampulio anasema leo naye sijui ameamka na nini leo. Unahisi namna hiyo. Kuna watu ambao wanaamua tu kugoma tu, lakini haina neno. Mungu aliona hiyo akasema, pamoja na hiyo na wajua watu wachache, majina machache. Verse 4 ndio tuliyosoma pale kwamba kuna majina machache, kuna majina machache. Inapendeza pale. Sijui kama wewe umeiona hiyo, na ujiulize katika kanisa letu hili la Sardi, niko kwenye kundi gani? Lililokufa au lile ambalo linaendelea katika safari? Kuna remnant kila wakati. Na Mungu alifurahia, anasema lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasiotia mavazi yao uchafu, watu walio serious, watu ambao wameamua kuuona mlango mwembamba, watu ambao wameamua kuona njia nyembamba ambayo Yesu alisema njia iendayo uzimani nyembamba, wachache ndio wanaiona, wachache. Kuna watu wengi sana, lakini Yesu anajua walio wake ni nani. Akiangalia umati hivi jinsi mlivyo, anajua huyu hapa ni wangu, huyu hapa ni wangu, yule hapa ni wangu, nani mwingine sioni, kuna mwingine, ni hao watatu nimeona majina machache. Akiangalia kanisa la Sardi yetu hivi, anaangalia anasema kweli mmeketi. Maana kuna watu nao wana timing zao, wanakuja kwa kipindi kile wametaka, wamemwekea Mungu muda, anasema nampa Mungu saa 4 mpaka saa 5. Ndio unaona kwamba wakati ya ibada kuanza ni wale majina machache wanafika, lakini ndio unaoendelea, ndio unaona kanisa lote sasa limekuja. Mhubiri mmoja alisema hivi, yeye ni mhubiri mkubwa tu katika viwango vile tunaweza ni mhubiri mkubwa, yani katika ground zetu za kibinadamu. Na kuna vile unaweza kumwalika mhubiri kama huyo hapa na ukasema, mchungaji, ukitaka vizuri tumkaribishe Sunday, ndo angalau watu wamekuja wako wengi, at least uwe na umati mzuri. Kulikuwa na ibada za katikati, kama vile tunakuwa na ibada za katikati, kama vile tunakuwa na mkesha. Alafu mhubiri huyu aamue, mimi sitakuja Jumapili. Huyu mhubiri alikataa. Alipoambiwa, mchungaji, kulingana na heshima yako tunaomba ni vizuri uje katika ibada kuu, ndio watu wamejaa. Kama hapa tuseme sasa vile kuna Bible study asubuhi na hii ibada ya pili ambayo mmejaa hivi. Alafu mgeni kama huyo mara nyingi unakuta kwamba tunaanzaga saa 3:30 lakini wewe ndio saa 4:30. Kwa nini tunalinda heshima yake? Maanake saa 3:30 utakutana na mashi na mama mmoja pale, mhubiri, na umetoka nchi za mbali, umekuja kwa ajili ya hiyo. Mpaka unamdanganya, unaambiwa saa 3:30 ndio, lakini saa 4:30 pale, njoo saa 4:30 hapo. Huyu mhubiri akasema, mimi sitaki hiyo ya Jumapili, sitaki hiyo iliyojaa watu, nataka hiyo ya katikati.
Haleluya! Mhubiri mkubwa na heshima, mwalimu mzuri, napenda sana kumsikiza. Akasema ya kwamba hivyo mnavyofikiria ni hivyo mnafikiria ni vizuri kwa sababu ya kuniheshimu, kwamba mnataka mnipe Jumapili mahali watu wamejaa. Mimi nimechagua kufundisha ibada ya Jumatano. Ai, mchungaji, Jumatano huwa watu huwa ni wachache. Akasema Jumapili nitakutana na washirika feki, lakini hiyo Jumatano ya watu wachache ndio nakutana na watu halisi walioamua kwenda mbinguni. Pale kwenye ugumu ndio unakutana na watu walioamua safari, because it makes no difference. Hiyo Jumapili wameketi watu 200 ambao ni fake, ambao wamekufa, ambao katika anga za rohoni hawapatikani. So that means at the end of the service wale wale watano walio hai ndio watapokea tu. So miongoni mwa watu 200 kuna watano wako hapo ambao ukiwaita kwa mkesha wanakuja, ukiita kwa mkutano wa katikati watakuja. Hao watano all along ndio huwa unazungumza nao. Kwa hiyo hata kama tukiwa hapa, wale watano ndio wao unazungumza nao. It makes no difference kwamba watu wamekusanyika au wengine wanakuwa tu ni visindikizi, wako hapo tu kuchangia kuweka, lakini ukweli wa mambo wanaopokea ujumbe ni hawa wachache. Ndio maana Yesu akasema watu wengi mno, lakini wanaoiona njia nyembamba ni wachache. So Sardi ilionekana kanisa lililo na watu tele na watu wanalisifu, asema kanisa limejaa lile, kanisa limejengwa maridadi, kanisa lina vyombo vizuri. Jina hilo, mna jina la kuwa hai, underline that. Tunaweza kuwa na jina Tausa hii kama kuna kanisa lililo maridadi, hey, ni KG Tausa, hizo tiles hazilimachishwa, viti vyao blue vimepaka na kati zao ziko maridadi, kila kitu wana maji, wana hiki, watu wanasifia, lakini Mungu akiangalia anaona tofauti. Kumbe wachache ndio Mungu. Statement ya Yesu, wakati mwingine Yesu anapozungumza usichukulie mambo yake rahisi. Ukiona kuna statement Yesu ameiongea, iangalie sana. Anasema nini anaposema kwamba nawajua walio wangu? Once Jesus said so, imeandikwa katika Biblia, nawajua walio wangu. Kisha anaongezea na kusema mlango ni mwembamba, wanaoiona ni wachache. Has it ever bothered you kuuliza? Na huo mlango ndio unaenda uzimani na wachache ndio wanaona. What about the rest? Hivi mimi nimefaulu kuwa miongoni mwa wale Yesu anasema na wajua walio wangu? Kama Yesu angekujia ili kanisa la Sardi awakute hivyo wamejaa, angeenda na yale majina machache ambao waliweka nguo zao safi. Mteule wa Mungu, ni wakati wa kuamka, uamue, we, nimepewa nafasi ya kufufua mambo yaliyosalia. Tembea tu, nakuambia, nimekupa mfano mzuri. Tembea tu, mazingira yetu yanaonyesha sisi ni kina nani sasa hivi, yanaonyesha tumefika wapi. Angalia, ukiangalia miti unaihurumia, ukiangalia mipaipai unaihurumia, ukiangalia migomba unaihurumia, ukiangalia miwa unaihurumia. Tembea hapo chini tu uone ile imekauka, hutadhani kushawahi kuwa na maji hapa. Ni kwa nini? People, watu wame withdraw, watu wame withdraw, na ndivyo katika roho hivyo hivyo watu wame withdraw. Pamoja na kusheheni neema ya Mungu ipo, no one calls upon it. Kwa hiyo watu wameridhika, lakini kuna habari njema leo, ni kuamua ya kwamba sitangoja kufufuliwa na mtu, inabidi nifufuke mwenyewe. Sitangoja kupitiwa na mtu, sitangoja niulize kana kwamba ni nani ataenda nani haendi. Usikubali sababu za ajabu ajabu. Kuna wale ambao sasa wameacha kuja kesha Simba, na inaeleweka. Hai jamani, inaeleweka. Na shetani anaiweka kwa ya sababu hiyo ili kukuzuia. Anaweka simba makusudi ili ijulikane mtoto wa Mungu sio kufifia, ni simba. Roho ya giza ikitaka kufanya kazi inatafutaga sababu, ili hiyo sababu isiwe linked, usije ukalaumia umezembea. Ukiitaja tu inaeleweka. Ibilisi akiamua kuvuna damu kwa barabara, kwenye ajali, wakati mwingi umejiuliza, mbona kwenye daraja nyingi Huwa zimevunjwa zile chuma, magari yaliingia kwenye bridge. Bridge nyingi ziko zilivunjwa chuma. Unajiuliza, mbona huko kote inakuja kuangukia bridge? Kwa sababu shetani amecalculate ili ya kwamba ije iachie hapo, igonge hiyo chuma na itumbukie kwa mto, watu waseme ilitumbukia ndio watu wamekufa, ni pabaya hapa. And we have called our roads, sehemu zingine tumeita black spot, black spot. Hata hapa niliona black spot. Shetani ameiweka namna hiyo so that akikusudia kusababisha ajali hapo ijulikane, ah, suna kibao pale ni black spot, inaeleweka. So huwa anakuwa jinsi hiyo. Biblia inasema ya kwamba tusikose kuzifahamu fikira zake na ujanja wake. Atakupa visababu ambavyo utakuwa unasema sio kupenda kwangu, nampenda Mungu, lakini hiyo ndiyo imesababisha. Napenda Mungu, hautamtambua Ibilisi. Usikose kuzijua hila zake. Mtu wa hila ni mtu ambaye anaunda kitu kinakuwa ni yeye, lakini huwezi kujua ni yeye. Anaweka majina hapa, anaweka watu wengine, wala hutamtambua. Kwa hiyo anafanya nini? Anakusababisha upige mtu mwingine, lakini yeye hutampata. Anakupigisha, asema fulani ndio mimi, Peter njoo hapa. Peter njoo. Alafu Isaya njoo. Sasa nikuonyeshe jinsi ambavyo Ibilisi alivyo. Nataka usimame tu ukaangalie hivi na njoo, njoo, njoo. Sasa ukiwa mmekaa namna hii, shetani anakuja. Hawa wanapendana vizuri, lakini shetani anakuja anashika mkono wa Isaya na anapiga hivyo. Alafu Peter unageukia nani? Isaya, unanipigia nini? Mimi niko hapa. Shetani uko zake, mnaacha mkigombana, wanipigia nini? Lakini ukweli ulioko, Isaya hakukusudia, nimemtumia mkono wake nikampiga kabisa, alafu basi mimi naondoka, wanabaki wakigombana. Rudini vijana wangu. Sasa watu watabaki wakisema ya kwamba Isaya ana roho mbaya, amempiga mwenzake, amemuumiza, lakini hutataja shetani mahali, sababu inajulikana. Kwa sababu kama Peter angeanza kulia mwenyewe pasipo sababu, watu wangeanza kuuliza kuna tatizo. Lakini kwa kuwa sababu imeonekana ni fulani, basi mnabaki na fulani mwenye kusababisha ameenda. Sina makusudi, lakini nakuwa nafanyishwa. Petro alitumika wakati aliposema Bwana, haya hayatakupata. Hayakuwa makusudi kwa Petro kuongea vile. Ulikuwa shetani akamwingia, akamsababisha apingane na mapenzi na mission ya Yesu. Alafu uzuri Yesu kwa kuwa anaona akasema nini? Rudi nyuma yangu shetani. Ya kwamba uliyezungumza si Petro. Kuna mtu amekuja akaingia akatumia mdomo wa Petro. Kwa hiyo Petro, sina shida na wewe, wewe huna habari. Wengine wote watakukemea Petro, wewe hutaki Yesu asulubie, alete uzima, alete uzima. Si Petro, hata yeye na habari, amejikuta ametamka. Kwa hiyo shetani hutenda vitu ili mbaki na sababu, lakini yeye hamtawahi muona. Kwa hiyo tukiongea hivyo sema jamani, tunapenda kesha, lakini huyu simba mpaka afe ndio ametuzuia. Akiona hivi basi atazidi kumchengesha hapo, makusudi tu msiwahi kuja kwa maombi. Lakini mkianza katika roho pale pale mlipo na kuanza kusema kwamba hapana shetani, hii ni mbinu yako na kuna kupiga kwa jina la Yesu. Unaona kama kweli simba wanajipata amechukuliwa, mnashangaa amechukuliwa, ameonekana, kwa sababu hakuwa simba tu, lakini amekusudiwa. Kuna moto umekuwa ukitoka pale ukija hapa, na sasa amekusudia the only way kufanya niweke kisababu cha simba, ili kwamba sasa nitakuwa nimefaulu kumzuia Anthony, nimefaulu kumzuia Jane. Watu wote wasema hatuna shida, tungependa kuendelea, ni simba amekuwa tatizo. Lakini watu wakisema shetani tumekugundua, hii ni sababu umeileta. Lakini ukisema simba usiku na mchana nayo, mbona mchana watu wanakuja wale wachache? Haya basi, simba usiku kesha huji, sawa, ni simba jamani. Hivi asubuhi Jumapili nayo saa 3:30 ufike hapa, simba huwa amekusimamia mpaka saa 3:30 ipite ndio upite. Naona sasa ndio uweze kuelewa kwamba vitu vimekuwa calculated. Na wewe una sababu zako ndani ya moyo wako, unaongea tu, pastor, wewe hujui, unaongea tu, unaongea tu, una sababu zako.
Unajua kwetu kule ni maji ndio yanakuja Jumapili, ndio sababu we basi uchelewage hivyo kaa hivyo. Shetani anasema ndio, na maji hayo mtachota Jumapili kila wakati, na hamtajua ni mimi ninasababisha. Kuna uwezo kabisa wa kuleta maji siku zingine, lakini mimi mwenyewe nimeingia katika ulimwengu wa roho nikasababisha, kwa sababu ninaona kila mnapoenda mapema mnanipiga sana. Kwa hiyo nimejua ya kwamba bila maji mtakaa na lazima itabidi mchote. Kwa hiyo inabidi tu vinatengenezwa, mnabaki mko pale, mnakuja kuchelewa wala bila tatizo. Tatizo bila tatizo. Ukiuliza maji kwa maji pasta, kwa maji pasta, mnakuja tu kwa raha zenu, wala haikuhukumu, na unazidi kudidimia kudidimia, sema nimefaulu kumaliza mmoja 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 mmoja. Matokeo yake ni kama hayo tunayoyaona, lakini all is not lost. Hallelujah. Kila kitu hakijaharibika, tumeshaambiwa hapa kuna kanisa na linajulikana. Kulikuwa na kanisa Efeso, Bwana alilijua. Kulikuwa na kanisa Philadelphia, Bwana alilijua. Kulikuwa na kanisa Sardi, Bwana alilijua. Kulikuwa na kanisa haya kanisa yametajwa, Bwana anayajua. Kumbe tukusanyikano hapo hivi, Mungu anatujua vizuri, na akitaka kutuma malaika zake kwa malaika wa kanisa la KAG Tausa, andika, hii ndiyo hali yenu. Mulianza vizuri na mbwembwe, lakini kuna roho inawakula, kuna pattern muliwekewa ya kwamba utakuwa unaanza we, lakini unaanza kupungua polepole, unakuwa ni taa ya kuchaji ambayo imeisha moto. Unajua ikiisha haijaisha kabisa, ukiwasha hivi inawaka sana, unafikiri ni kama imejicharge. Hivyo ndio watu tunatiana moyo, hii kitu hii taa iko hivyo, ukiacha utakuta tu imejicharge, inaiwasha inawaka, sasa tena iko sawa, alafu inawaka, alafu inadidimia. Sasa umekuwa pata namna hiyo, kutangaza mnawaka vizuri, tuko sawa, tuko sawa, alafu mmeanza kudidimia. Enoa, hakuna mtu anaangalia kwamba taa inadidimia, kwa sababu inaenda gradually, mnazoea tu, mnazoea mpaka mnazoea, mnaona kama tuko sawa. Maana ikizima ghafla mtasema kuna shida, lakini ikipungua pole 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 pole, wajua macho yenu yana adjust, yana adjust, yana adjust mpaka mko gizani na hamjui. Mmezoea kwa sababu mmeletwa pole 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 pole, haumi, haujadondoshwa kutoka juu, lakini kuna namna. Unaona ghorofa sasa hivi zinajengwa ili kwamba mtu mwenye mlemavu aweze naye kufika pale, lakini kuna namna yake. Yeye hutamwekea ngazi ya pande hivi, hawezi, lakini mzunguko wake huwa ni mrefu, unaenda hivyo, unaenda hivyo, unaenda hivyo, anatembea tu, hudhani kama hivyo anapanda. Ni kama barabara zetu zinapopanda mlima mrefu, haipandi moja kwa moja, inauzunguka huo mlima polepole polepole, mwisho unajikuta uko juu, wala huwezi sikia sana. Ibilisi naye huwa namna hiyo, anakuleta polepole. So unaona kama tunaendelea tu vizuri, taa inawaka, inawaka, taa inawaka, inawaka, unaendelea. Utakuja ulizwa taa inawaka ilizima, lakini bado unaitikia, umezoea kuitikia, taa inawaka, inawaka, inawaka kweli. Ndio pale mmekufa, lakini bado mnaendelea mkisema tuko hai, mpaka Mungu anakuja kuwakumbusha mmekufa, mna jina, mko hai, mlikuwa mnawaka mbeleni, mlipozima hamna habari. Wewe unaona yule nani kuhani Eli. Eli alikuwa pale hekaluni, ukikumbuka maneno yale anayosema, anasema kwamba alikuwa anakaa hekaluni na taa zikawa zinazima, lakini Eli hana habari kwa sababu macho yake yalikuwa na matatizo. Kwa hiyo inafika mahali kwa kupofuka kwako, hata taa ikididimia huna habari, ujue kwamba hii pressure lamp inahitaji kujazwa tena. Wale wengine wamezaliwa karibuni, watu wa 2000 hao hawajui pressure lamp nini. Kunayo taa ile ilikuwa inaitwa taa ya pressure ambayo inajazwa alafu inawaka sana, but pressure inapozidi kuisha inazidi kudidimia. Kama hauko makini utafikiri business as usual, inadidimia mpaka inakufa na mnazoea giza lenu. But it's time kuwa una check kila wakati. Ndio maana tunaambiwa utakachofanya ni hiki, uwe mwenye kukesha, weka macho wazi, uone ikianza kudidimia, yeye inadidimia, iliongeza mafuta, uone ikianza, kuna yani tunakuwa sensitive. So hautafikia mti, unakufa kabisa kama uko jangwani. Hii miti ingekuwa inaweza zungumza, ingetuliza jamani, yani kwani yale si maji? Angalieni hapa, tembea tu uone maua haya hapa mlango. Nimeangalia leo asubuhi, sema we, na kweli, yani roho wa Mungu leo huku kufa kweli, yani huku ndio kufa kweli. Bia mlangoni maua haya yakiwa mazuri yanachanua, no one cares anymore, hakuna mtu anayeona. Kanisa la Sardi hilo, no effect.
Kwa sababu mwenye kuhusika is not kicking anymore, amedidimia, amezimia, almost dying, anavuta pumzi yake ya mwisho, atasaidiaje sasa? Lakini thank God. Unaona wakati mwingine haya hata inaweza saulika hapa, yaani kila mtu anaondoka zake, maana akili haiko hapa, sio kama mbeleni. Mbeleni mambo yalikuwa hapo, watu wamekuja wamefanya nini, lakini siku hizi inaweza kuwa ikasaulika, kila mmoja zake ameenda, na atakaa hapa amefungiwa, mtayakuta hapa Jumapili. Hiyo ni ishara kwamba kuna hali ya kufa iko, contact imeachilia, vitu vimeachilia sasa. Ndio hali halisi, hali halisi. Kwa hiyo je, tuendeleeje sasa? Siku moja niliona wazee hapa asubuhi na mapema Jumapili wanaosha church, wazee. Wazee. Na kawaida ni sawa, kila mtu atumikie Mungu, lakini ukiangalia trend vile imekuwepo, hii ni shughuli ambayo kuna watu walikuwa wameivalia njuga, watu walikuwa wanafanya usafi, watu walikuwa wanapamba, ikifika imepamba kweli kweli. Lakini hii hali ya umauti ilipoingia, everyone for himself. Unaingia unaangalia kanisa, tuombe hivi, hapana, inabidi ufanye because ule mzigo uliokuwepo. Kumbuka maandiko amesema angalia vile ulivyokuwa. Labda turudi tena mstari wa 3. Basi kumbuka, hii si maneno yangu, kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo ukatubu. Rudisha. Kwingine naongea juu ya upendo wa kwanza. Kuna kanisa ambalo katika makanisa hayo pia liliambiwa limeacha upendo wa kwanza. Ile ari uliokuwa nayo ukaachilia, unarudia, kwa sababu hakuna mtu wa kukurudisha. Lazima uweze kujua na kuidentify ya kwamba kwa hakika hapa mimi nilipo nimeshalala usingizi, hapa nilipo mimi nimeshakufa. Kwa mfano ukija kesha na uamua kulala, utalala tu. Lakini ukiamua hapana, mimi silali, hapana, unaamua unatembea, hapana silali. Yaani wewe mwenyewe unasema hapa sitamshwa na mtu, lakini mwili ukiuachia utalala na usingizi unakuwa mtamu. Mhubiri mmoja alisema kwamba kuna anga katika masaa fulani ambayo ndio nguvu za giza huwa very active, na zikiwa very active, shetani sasa anaweka uzito kwa mwokovu ili asikie saa hiyo ndio usingizi mtamu. Umeshawahi kusikia watu wanasema usingizi wa saa 9 saa 10 ndio waga mtamu sana? Hiyo ni kwa sababu hiyo, kwa sababu those are the times ambayo ibilisi iko very active. Kwa hiyo atakachofanya ni kukuweka wewe usingizi ili ujisikie ndio kulala, yaani usikie saa hiyo ndio raha kabisa. Alafu sasa kwa kusikia raha hiyo utairisha useme kesho nitaamka. Lakini masaa mengine hata unaweza kuingia kitandani mapema na bado hujalala na uko tu, lakini baadaye kuna usingizi mzito unakuja. Kwa nini? Kwa sababu wenye anga wanataka kufanya shughuli zao, na wewe una tabia, unaweza kwanza kuwakemea kwa jina la Yesu. Sasa wewe unashughulikia yule, piga usingizi, lala kabisa. Anaweza kuona hali zingine akaanza maombi. Unajua Biblia inaongea juu ya hofu ya usiku na taoni inayotenda kazi gizani. Kuna operation unaweza kuifeel, unaweza kuingia mahali hivi au ukapita mahali usiku ukasikia kabisa presence iko, ukasikia kabisa hapa hakuko sawa sawa. Giza, kwenye giza hivi kuna uvamizi, unaweza kuingia katika room ukasikia kuna hali fulani, you feel the presence of demonic presence. Sasa hapo ndio unaanza kupiga, ni hali ishawaiona wakati fulani, nikaona this is not normal, na nikaanza kupiga na Mungu Roho Mtakatifu akapick from there, na nikapiga kweli, nikasikia pako sawa. Sasa you don't feel that na wakati huo Roho Mtakatifu akanisaidia kukumbuka ile iliyoandikwa katika Psalms 91 ya kwamba hofu ya usiku si kitu, itakuwa si kitu kwako. Kuna kwaga na hofu, shetani anaoperate kupitia hofu. Katika giza unaweza kumfeel, unaweza kuja mahali uone hapa mbona kuko hivi. Unaweza kutembea katika njia na ukafika mahali ukaona hapa mbona panatisha hivi. Hofu ya usiku, unaelewa hapa kuna presence ya mapepo hapa, because that is how they manifest themselves. Ndio maana tunaambiwa hatujapewa roho ya woga, lakini tumepewa spirit of love. We have not been given the spirit of fear, but of love and sound mind.
So where does the spirit of fear come from? From the devil. That is how anaoperate nayo, anakufanya wewe uogope, na mchana kunakuwa hakuna kitu. False, I mean, fear is false evidence appearing real. So mojawapo ya kufanya uhisi kujua kwamba kuna uvamizi, mojawapo ni hofu unayoisikia. Kunasikia mbona hata unamulika kabisa. Sometimes unaona uwashe taa uone what is happening, mbona nasikia hivi? Because now mapepo ni roho, huoni kitu. Lakini ukizima unasikia, "Ai, tena nitalala hapa kweli? Tena nitakaa hapa?" Umevamiwa hiyo. Sasa wakati umeelewa hapo, ukainuka, Roho Mtakatifu anakusaidia sasa, piga. Wamekuja hawa, piga. Mimi niliwaeleza, si niliwaeleza wakati nilipokuja mara ya kwanza pale, hiyo niliiona hiyo. Na sasa nikapiga nikapiga mpaka ikabidi aende aliyekuwa amekuja. Lazima uelewe tu. Na mimi nikapiga nikasema sihamishwaji na mapepo, mimi ndiye atahama niache, kwa kuwa aliye ndani yangu ni mkuu kuliko wao, sikubali ng'o. Lakini shetani anakuja angurume, unaambiwa ananguruma kama simba, hakuwagi simba, lakini ananguruma akutishe wewe. That is how he operates, ili ukimbie, umwachie nafasi akutawale. Lakini ukishajielewa, unasema sikiza shetani, sio wewe utaniondoa, wewe ndio utaondoka. Nimeambiwa nimtii Bwana, nimkaribie Bwana, nikupinge na wewe utatoroka. Ni wewe utatoroka, huwezi nitorosha mimi. Lakini sasa usipoelewa utahamahama. Saa yote tuko na mkokoteni na vitu vyako. Vipi leo unaenda wapi leo? Ah, hata pale nimeshindwa. Unaenda kidogo tena, kesho unateremka tena, bukuru bukuru, boda boda viko. Nini? Ai, mimi hapa hapa kaliki ni nini tena? Kuna uchawi pale. Kuna utahamahama. Hii sasa shetani amesemekana ni Mungu wa dunia hii, amebwagwa hapa, utamkimbia kwenda wapi? Atakuwepo hapa hapa. Kwa hiyo kama amekuamulia utaenda mwandao, mwandao ni nafuu, zinakuja. Kile unaanza ku mmoja alisema aliona sukuma wiki kwa kitanda chake na akasumbuka na ama utahamishwa. Yuko duniani, yuko duniani Ibilisi. Sasa akiona kwanza umekuwa mpira wake, anakupiga, anakwenda anakupiga, wewe utakuwa boli yake sasa anaita timu yake, haya, anakupiga piga, rudisha, piga, rudisha, utakuwa unakimbia mwanda uleo mwakiki mwangele, unakuwa mtu kwamba ule jamani, vitu visivitaishia njiani hizi, ah, nitafanya nini? Kuna mkokoteni wako huko unabembea bunguru bunguru bunguru, hey, hey. Nitafanya nini? Napenda maisha yangu bwana, napenda maisha yangu. Utakimbizwa. Alitupwa hapa duniani na kule unakwenda duniani yupo. Dawa ni damu ya Yesu, piga yeye, sio kukimbiza sasa utamtorokea wapi? Sasa ni mjanja design hiyo, na anajua kanisa lile linataka kumletea shida, ndo analishughulikia sana. Maana mwizi havunji mahali pasipo na kitu, anavunja mahali palipo thamani. Ukiona tunavamiwa design hiyo, shetani ametishika na ameona hawa watu kwa jinsi wanavyokuja, nisipoanza kudondosha mmoja mmoja nitajikuta taabani. Kwa hiyo unapata unashindwa, huyu ndugu alikuwa mzuri kabisa, yani ni yeye haji kanisani tena. Unashindwa, huyu mama ni yeye haji kanisani tena. Ndiyo, the devil is at work. Anaangalia kigogo hiki na hiki na hiki ndio pila hapa, anakutia roho fulani hivi, alafu anasema wacha tuone, maana nikimwachilia huyu kwa jinsi anavyoenda na kasi hiyo, anaambia jeshi lake, tukiacha huo moto unavyokuja, msipo uzima tutamalizika karibuni. Kwa hiyo anaanza kuvuta kuni moja polepole, amefaulu kuvuta kale kadogo, amekatupa. Ziko kuni saba, asema nyemelea, jaribu kuvuta. Ukivuta huyu yuko haya, anaona. Enda hiyo ingine, vuta. Nimevuta hata nilikuwa karibu kuitoa, lakini mwenyewe akaamka, usijali, kesho vuta tena. Zilikuwa saba, imevutwa kuni moja, imetupwa, imevutwa nyingine, saa hii inawakaga mbili au tatu. Kuna majina mangapi? Unayo majina machache katika Sardi ambayo watu waliamua hayo, mavazi yangu sikubali, sikubali kuchomolewa jikoni, nataka niendelee kuwaka. Jamani, kama ulichomolewa jikoni, rudi uendelee kuwaka. Kama umevutwavutwa karibu kutoka, amka usinziae, rudi ili tuwake tuweze kwenda sawasawa. Haleluya! Walionielewa wasimame waanze kuomba kwa jina la Yesu. Wale wamenielewa wasimame waanze kumwita Bwana, kwa sababu kuna vile Mungu amezungumza nawe. Kama Mungu amezungumza nawe, nena naye, zungumza naye mchana wa leo. Baba Mungu, kwa jina la Yesu tunakushukuru e Bwana, Unatupenda Mungu, tungependa kuwa miongoni mwa wachache wanaoiona njia, tungependa kuwa miongoni wanaoona mlango mwembamba. Umesema unawajua walio wako Baba, twapenda kuwa wakwako katika jina la Yesu. E Mungu, tusamehe kusinzia kwetu, tusamehe kufa kwetu Baba, tunafungua macho Baba, tunaamka Baba, tunaamka Baba, tunafufuka, tuangazie. Umesema tutakapoamka usingizini, tutakapofufuka kutoka kwa wafu, utatuangaza. Baba, tuangazie, tuangaze e Bwana, hatutaki kuwa miongoni waliorudi Misri. Tuangaze e Bwana, hatutaki kuwa miongoni waliorudi nyuma. Baba, tunarudi Baba, tunarudi Baba, tunarudi, tunataka uzima, hatutaki kufa. Shetani amekusudia kutuondoa, lakini Baba, tunainua mikono yako Bwana, uturehemu. Tunakuita kama Bartimayo alivyoitana, mwana wa Daudi, uturehemu katika jina la Yesu. Itana rehema za Bwana, itisha rehema za Bwana, itisha rehema za Bwana. Bwana ameliona kanisa vile limemwa.